Welcome, karibuni katika Tujengane na Pamela. Mimi naitwa Pamela. Mnaendeleaje? Wazima wa afya? Mko poa? I hope mko poa. Na kama hauko poa, take it easy. You will be fine. You have to trust it. Today ninaenda kuongelea kuhusu mindfulness. Ni something ambayo nimeweza kuipractice about 3-4 weeks and I can see the results. I can see it is working. Kwa hiyo nimesema cha kwanza, ngoja nije niongelee hapa niwe accountable. Hata nikipishana na mtu akiniuliza niweze kutoa progress, na kingine nimeona imenisaidia na itawasaidia. Our mind vinakuwa vina vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina hold in life in general. And for me the way, sababu gani nimetaka niianze ni kwa sababu one point in time niligundua kwamba ninaishi kama robot. Ni kama nipo katika autopilot, ni kama naishi kama siishi. Inaweza asubuhi mpaka jioni imefika, some of the things nakuwa nimefanya lakini sikumbuki nimefanyaje kwa sababu vimekuwa very automatic. Nilikuwa nafikiriaga it's a good thing kwa sababu oh, nimezoea kufanya hivi vitu so that's why it's automatic, but it's not a good thing. You need to be present. You need your mind isiwe in a race. When you're doing one thing, you're supposed to be doing one thing. So unafanya like kuosha vyombo and then you're thinking of watoto shule. You're supposed to be present. And to be honest, nimeona matokeo. Let's see. So yes, as I said, mindfulness. Mindfulness ni kuwa present. Mindfulness ni kuona kama unaishi. Na manufaa ambayo nimeyaona ni kwamba ninaona ninakuwa na utulivu wa akili, na ninapokuwa ninafanya vitu ninakuwa niko present. It doesn't take a day or two, it doesn't even take a week or two, not even a month. It takes time. And you can do your research. Unaweza ukasoma vitabu vya aina mbalimbali, unaweza ukaangalia YouTube, unaweza ukawa unafanya vitu kwa kupractice slowly slowly slowly. So mimi nimeanza na two activities katika hii process ya kuwa mindful. Na kwa sababu my mind is so corrupt, I am so used to ninafanya kitu hichi alafu nafikiri kitu kingine. Ni habit ambayo inabidi nijijengee slowly. So nimeanza na vitu ambavyo nakuwa na wake up in the morning, two things ambavyo nakuwa naanza navyo early in the morning. Unaweza ukaanza na kitu chochote kile. Unaweza ukasema labda nikiwa naosha vyombo nataka niwe present, yeah? Au nikiwa ninaendesha gari nataka just to be there. For me, cha kwanza ambacho nimeanza nacho ni when I wake up in the morning. The way I used to, nilikuwa nikiamka asubuhi, ninaweza nikawa labda nakumbukia mambo ambayo nimeacha kazini, like oh, today I have to do this, I have to do this, natakiwa nifanye hivi, labda viporo ambavyo nilikuwa nimeviacha jana yake. Au unapokuwa naamka asubuhi naweza kufikiria watoto, oh, leo hivi leo wanatakiwa wavae PE clothes au wanatakiwa kufanya hivi, wanatakiwa kufanya hivi. So now what I do when I wake up in the morning, I wake up in the morning. Yani I feel alive kimakusudi kabisa, yani nataka kuwa alive. So when I wake up, ninavyokuwa naweka miguu yangu chini katika sakafu, I feel my legs on the ground. And I quote this scripture na kujiambia na kusema kwamba this is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I take a breath, nakuwa na feel hata vile ninavyokuwa nina breathe, yeah? Na sitaki ku worry about anything else. And then what I do, ninaangalia outside. Nina pay attention kwa environment ambayo nipo. Kama ni miti ninaiona, kama ni kuku, kama anapiga kelele unaisikia, you pay attention to the noise wanakuwa wanaimake, au kama ni birds wanakuwa wana sing, ninakuwa na pay attention to it. So even when I go like even to the toilet or to the kitchen, I pay attention to my body, vile ambavyo nakuwa natembea. Kwa wengi hii kitu inaweza kaonekana kama ni kigeni au a bit weird. Unaweza ukafikiri kama ni kupoteza muda, lakini no, it is not. Kama unataka kuona kama unaishi, unataka kuwa na utulivu wa mind na unataka kuona results hata katika biashara au kazi unazozifanya, do mindfulness. Do mindfulness kwa sababu hata productivity yako ita grow. When you are doing your work, utakuwa umejifunza your mind to be at that task. To me, imenisaidia. So far ninaona results for the past 3-4 weeks I am doing. Ni small steps, lakini ninaona results. I feel at peace. Activity nyingine ambayo naifanya ya kuwa mindful ni when I'm brushing my teeth. Ninakuwa present. When I'm brushing my teeth, sometimes naweza nilikuwa naingia bafuni, naweza nikaweka podcast, au ninaweza nikawa nasikiliza nyimbo, au ninaweza yani just something, au na scroll kuangalia messages and emails. I don't do that anymore. Now when I'm brushing my teeth, I am actually brushing my teeth. So I am brushing my teeth and thinking of my teeth and thinking of the morning and just thanking the Lord of the day, just being there. Kuna huyu jamaa anaitwa Eckhart, I think. Eckhart is, I think it's a German name. Naye anaongelea sana kuhusu mambo ya mindfulness. Nimemsikiliza tu kidogo. Amesema kwamba the next time you are having a shower, make sure you are in the shower. Akimaanisha kwamba next time unapokuwa unaoga, make sure kweli na wewe uko unaoga. Most of the time na mimi it can hit, kwa sababu naweza nikawa ninaoga lakini nafikiria vitu vingine. Like you're not experiencing the shower. Your mind is racing at 10 things at the same time. You're either worried about your business, you're either worried about madeni ambayo unakuwa una nani, au yani your mind is everywhere. Kwa hiyo akawa na yeye ndo nimepata encouragement kwake kwamba when you are showering, just be there. Be there showering. Listen to the noise of maji ambayo yanakuwa yanakudondokea katika mwili wako. Actually be there. Calm yourself down. I hope this makes sense. And I hope it helps. I know it will help. Ninawapa mtihani au a test au just try for the next week. Chagua vitu hivi viwili ambavyo utasema nina practice hii mindfulness. Yani just a few minutes in two activities, kuwa present on those things. Na kama unaona inafaa, continue to add every day. Haitachukua a day or two, haitachukua a week, haitachukua a month, inaweza ikachukua hata mwaka. Lakini as long as you're improving and you're adding on, itakusaidia you as you to kuwa present katika maisha yako pamoja na kama ni family, kama ni watoto, itakusaidia productivity. Unapokuwa unakuwa mindful katika hivi vitu vingine, utakuwa mindful katika biashara au kazi zako. Hata mind yako itakuwa ni very easy ku think, ku produce even more. Kwa hiyo yes, I encourage you, just do it. Do it. Be mindful. Be present. Ishi, ishi for now, like ishi in every second katika kitu ambacho unakuwa unafanya, kuwa present. Weka makusudi. You have to be intentional. With the way life now, it is very fast na mambo ni mengi, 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 mengi. Kwa hiyo you have to be intentional to be present. So yes, that's all I have for today. I pray and trust you'll have a wonderful rest of the week. And until I see you again, please don't forget to subscribe, support my channel. And if you have anything you want to add upon this mindfulness, by the way, area yake ni kubwa sana. This is just one of the thing. Ila kama kuna kitu kingine ambacho ungependa labda niongelee au nigusie katika mindfulness, let me know. If I know, I will let you know. If I don't, I will research and then I'll come to you kuwaambia ni kitu gani ambacho nimekipata. Mpaka hapo tutakapoonana tena, be happy. Bye.